Na kwa sasa tunao ng'ombe 14 pale shuleni na wanatoa maziwa.
Wanatoa maziwa
Tunakamua ng'ombe watatu. Huyu hapa peke yake anatoa lita 12 asubuhi, anatoa lita 6 jioni, anatoa lita 6. Kwa hiyo wengine wanatoa lita 4 4 asubuhi 4. Kwa hiyo kwa wastani kwa siku tunapata lita 18 mpaka 20.
hapo, tulieni. Au maziwa mnafanya nini? Mnauza au
Tunauza.
bwana, isije ikawa ndio yale mambo ya mama boga, analima sana maboga, watoto wake wanalala chini. Isije ikawa tulieni mnauza maziwa yote alafu watoto wenu wanakunywa chai ya rangi.
Hapana, tunawauzia wanakijiji ambao watoto wao wanasoma pale.
Watazamaji, Nane Nane ni mambo ya kilimo na mifugo. Mifugo ni pamoja na ufugaji. Mnaweza mkaona dume la ng'ombe, bonge la ng'ombe, yaani hili ndio linaloitwa dume la mbegu. Na kufikia hapa ndio tunakamilisha kipindi chetu hiki cha Nane Nane na PPR kutoka katika uwanja huu wa Ngongo hapa mjini Lindi. Na baada ya kipindi hiki cha Ngongo hapa mjini Lindi cha Nane Nane, kitafuata kipindi cha Nane Nane na PPR, lakini kutoka pale mjini Dodoma katika uwanja wa Nzuguni kule Dodoma, ambacho pia kitajumuisha Nane Nane kidogo ya Morogoro. Kwa kutuhitaji tupigie 0784 270 403. Pasco Mayalla, asanteni na kwaherini.
Serengeti, Tarangire, Manyara. Je, mnajua hifadhi za taifa ziko ngapi? Ziko tatu. Ziko
Hifadhi zetu ziko ngapi?
Kagombana, sisi sote hatujui. Tunataka tukamuulize babu, babu atakuwa anajua.
Hifadhi zetu za taifa ziko 16. Kujua historia na upekee wa hifadhi zetu, usikose kutazama kipindi chako cha Hifadhi za Taifa Tanzania. Tutakujuza vivutio na ni wakati gani mzuri kufanya utalii kwenye hifadhi zetu zote za Tanzania. Haya yote yatakujia kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku hapa TBC1.
Tupo katika banda la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kanda ya Kusini. Hili ndio banda lenyewe. Misitu na nyuki ni msingi muhimu katika kilimo endelevu. Matokeo makubwa sasa, kilimo ni biashara. Basi tunakwenda kuzungumza na wadau ambao watatuambia kwa undani kabisa kuhusiana na ushiriki wao. Karibuni sana. Haya, baada ya kuvaa sasa vazi hili kwa ajili ya kwenda kurina au kuvuna asali ili nisije nikaumwa na nyuki, namuona mdau hapa anaendelea kupata maelezo, lakini kabla sijazungumza na mdau, nazungumza na muhusika mmojawapo katika banda hili. Labda dada yangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Magoli Nyacheli, ni msaidizi misitu. Sisi tuko hapa Lindi kwa ajili ya kuonyesha wananchi namna gani misitu na nyuki kwa kauli mbiu ambayo imetolewa na TASO. Ukiangalia kauli mbiu inasema matokeo makubwa sasa, kilimo ni biashara. Ili kilimo kiweze kuwa na tija, lazima misitu iwe imehifadhiwa vizuri, na pia kutokana na misitu hiyo ambapo inahifadhi vyanzo vya maji, ili maji yaweze kuja vizuri huko tunakokaa, lazima tuwe na misitu iliyohifadhiwa vizuri. Pia misitu inasaidia katika uhifadhi wa udongo. Inapohifadhi ule udongo, kwa hiyo inasaidia sisi tunapolima kilimo chetu kiwe na tija. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumekuja hapa Lindi ili kuwaonyesha wananchi namna gani misitu na nyuki inavyosaidia katika kilimo chao. Katika masuala ya ufugaji nyuki, nyuki wanasaidia katika kuchavusha.
Ile mimea. Kwa hiyo ili kilimo chao kiwe na tija, lazima wawepo nyuki ambao wanaweza kuchavusha mimea vizuri. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante sana, asante. Lakini kuna machapisho, kuna unaweza kukuta vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvisoma hapa kwa ajili ya wewe kupata maelezo ya kutosha kabisa. Jina lako nani mdau?
Mimi naitwa Shagihilu Filemoni.
Naona umekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza maelezo. Nini hasa umeifuata hapa katika banda hili?
Mimi katika banda hili nimefuata katika kupita pita kwangu hapa katika mabanda ya Nane Nane, nimeona vituo vingi vya wanapouza asali. Kila unapouliza hapa kuna watu wengine wanasema kwamba nimeuliza hasa asali ya Tabora, nikaambiwa kwamba asali ya Tabora ina nikotini. Lakini nimefika hapa kwa mtaalamu ananiambia kwamba asali yetu huwa tunapeleka asali nani ya kwenye nchi, yani katika viwanda vya kuchunguza ina nikotini asilimia ngapi, lakini asali yote kumbe ya Tabora haina nikotini yoyote ile, ni bora tu. Kwa hiyo ndio hivyo nilivyopata majibu kutoka kwa mtaalamu wa asali.
Wewe umenufaika.
Nimefanyika vizuri sana kwa kweli.
Jina lako nani kaka?
Mimi naitwa ndugu Abdullahi Abdallah.
Ah, ustadhi wewe. Ah, Abdullahi Abdallah. Hebu tuambie wewe umefuata nini katika banda hili?
Naam. Mimi bwana ni mmoja wa wadau wa ufugaji nyuki, lakini bado sijapata utaalamu zaidi. Kwa hiyo nimesogea hapa kusudi niweze kupata kidogo utaalamu ambao unaweza kuniwezesha ufugaji wa nyuki nikapata utaalamu bora zaidi.
Asante basi, nakuachia dada hapo, utaendelea kupata maelezo. Haya, baada ya kuzungumza na afisa mojawapo katika banda hili, kuna watu aina mbalimbali kama unavyoona, hata watu kutoka mataifa mengine wanakuja hapa kwa ajili ya kupata maelezo. Kaka, jina lako nani?
Mimi naitwa Anderson Christiani, msaidizi ufugaji nyuki. Niko kwenye kituo cha wakala huduma za msitu Tunduru, na hapa tumekuja kuwaonyesha wadau shughuli za wakala zinazofanya hasa katika shughuli ya ufugaji nyuki. Pamoja tumeleta na vifaa kwamba wakala sasa, ili watu wafuge vizuri nyuki, tubidi tuwaletee baadhi ya mavazi.